Basi nisile wakati wenu na niwasihi tu mwandae Biblia zenu, kalamu na karatasi. Na leo tutakuwa tunaendelea tulipoishia wiki iliyoisha kwenye kitabu cha Yeremia, na bado ujumbe wetu ni ule ule, Yeremia nabii wa mataifa, na leo ni Yeremia nabii wa mataifa sehemu ya pili. Na hivyo chukua kalamu yako, Biblia yako na karatasi kwa ajili ya kuchukua mafungu na kwa ajili ya kufuatana na sisi. Lakini pia nikusii umwalike jirani yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzako, ndugu yako au yoyote yule ambaye una uhusiano naye na namba yake ipo ndani ya simu yako, kwa ujumbe mfupi au kwa kumpigia simu na umwalike kwenye ile Injili ya asili. Na basi kabla tujaendelea chochote, hebu tulitie jina la Bwana. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunalitukuza na kulinua jina lako siku ya leo Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo tumeifikia kwa majaliwa yako. Tunajikabidhi mikononi mwako tena tunapoliendea neno lako, kwa kuwa ulituambia neno lako ni uzima, nasi Mungu mpenzi tunasihi huo uzima ulio katika neno lako ukawe ndani ya watu wako. Hebu lifunue neno lako na jalia Mfalme kwamba litafanyika uhai na uzima kwa kila anayelisikiliza. Waponye wagonjwa, wainue walioanguka na waliotiwa upofu na dini za ulimwengu huu. Jalia kwamba leo nuru yako itaangazia na ile dawa ya kupaka macho yao ili yapate kuona ambayo neno lako, hebu ikafike katika macho yao na waweze wakakuona wewe katika nguvu za kufufuka kwako. Mpenzi Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nasi tunajiondoa njiani, tunasihi neema yako kwamba itaongoza yote, nasi ukatufiche nyuma ya msalaba, tusisikike sisi ila ukasikike wewe Bwana. Tusinene sisi ila ikiwa ni Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anayenena na kuongoza yote. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana abariki. Hebu tufungue pamoja Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 4 na kisha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yeremia 1:4 mpaka 5. Yeremia 1 sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Tasoma kwa jina Bwana Yesu. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo na somo letu ni Yeremia nabii wa mataifa. Hebu ongeza mstari sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno hili ndilo lililonijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya.
Jina la Bwana lipewe sifa na Mungu aongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake. Ndiyo tutaendeleza pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki iliyoisha, lakini kwa sababu tu ya maslahi ya wasikilizaji wengine ambao tunaamini watakuwepo ni wapya, hebu tujaribu kudokoa kutoka kwenye yale ambayo tulikuwa nayo wiki jana, wakati tukianza tena na mengine ambayo hatukuyafikia wiki jana. Ndiyo, ujumbe ni Yeremia ni nabii wa mataifa sehemu ya pili. Na basi huyu Yeremia aliitwa kutabiri au kutoa unabii akiwa ni mtoto mdogo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na aliitwa kutoa unabii katika kizazi ambacho kilikuwa kimemuasi Mungu, kimemuacha Mungu kwa kiwango cha kushangaza, kwa kiwango cha kumsikitisha hata Mungu mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo huo ndio wakati ambapo Yeremia aliitwa aje kutoa unabii, na kilikuwa ni kibarua kizito, ilikuwa ni jukumu gumu. Hata Yeremia alipoliona akamwambia Mungu, kwa hali hii na kwa mambo haya, tafadhali mimi siwezi nikaenda kuwahubiria hawa watu, hebu mtafute mtu mwingine, kwa kuanzia mimi ni mtoto mdogo.
Ndipo Mungu akamwambia, hapana, pamoja na utoto wako wewe ndio naona unastahili, nenda. Hiyo ni kutufundisha kitu gani? Kwamba Mungu anapokuita huwa hana mbadala wa wewe, hana kitu kingine ambacho angekitumia tofauti na wewe. Hiyo ni kuonyesha kwamba kila mmoja Mungu alipomuitia anapaswa kuwa mahali hapo na hakuna mtu mwingine anaweza akachukua nafasi yake. Hivyo ni wasii tu wahubiri na watu wengine, muache kuwaua wanaochipukia mkifikiri watakuja kuchukua nafasi zenu. Hakuna anaweza akachukua nafasi yako, labda kama hiyo nafasi hukupewa na Mungu, ila kama umepewa na Mungu hakuna wa kuweza kuichukua. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi katika kizazi hicho ndicho Yeremia alichoingilia, kizazi ambacho kilikuwa kimejikinai, kizazi ambacho kilikuwa kimelipuuza neno la Mungu na kimelinyima heshima kupindukia. Yaani neno la Mungu katika kizazi hicho lilikuwa limedhalilishwa na limenyimwa heshima kabisa, yaani alisaminiki tena. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimeharibika, watu walikuwa wameondoka kwenye misingi ya Mungu na wamejenga kwenye misingi yao. Walikuwa wameondoa mbegu za Mungu na wamepanda mapando yao. Hali ilikuwa ni mbaya, kwa lugha nyingine tungeita ilikuwa ni tahabani. Basi Mungu wa kweli alikuwa ametupwa au ameachwa kabisa, ametupwa pembeni, na miungu ya uongo ndiyo ilikuwa ikiabudiwa, ndiyo ilikuwa ikitukuzwa, ndiyo ilikuwa ikimidiwa. Na tuthibitishe hiyo kutoka kwenye Yeremia sura ya 7 mstari wa 16 na wa 20.
Tasoma.
Ndiyo.
Basi wewe usiwaombee watu hawa,
Yaani ilifikia mahala ambapo Mungu alikuwa amechoka, yani amejikinai na yeye kuhusu hao watu, mpaka akamwambia Yeremia, hawa watu hawastahili kuombewa.
wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua,
Ndiyo. Wala kuwaombea dua. Kwa nini? Endelea.
wala usinisi kwa ajili yao,
Ya, Mungu anamwambia Yeremia, hata usiniombe chochote, usiombe rehema kwa ajili ya hawa watu.
kwa maana sitakusikiliza.
Akamwambia siwezi nikakusikiliza.
Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda
Je? Yaani Mungu anamuuliza Yeremia wakati Yeremia tayari ameshaingia kazini, Mungu anamuuliza Yeremia, anamwambia uone wanavyoyafanya huko kwenye hiyo miji ya Yuda?
na katika njia kuu za Yerusalemu?
Kwa lugha nyingine leo tungeweza kuulizana, hivi hamuoni watu wanavyofanya huko makanisani? Hivi hamuoni au wahubiri wanavyofanya uovu na ziaka juu ya neno la Mungu huko kwenye viwanja vya kuhubiria Injili? Hivi hamuoni watu wasivyomheshimu Mungu hata tone, wameamua kumziaki ovyo ovyo mpaka madhabahuni? Hamuoni? Mungu abariki. Na huyu Mungu ambaye anamuuliza Yeremia ndiye aliyesema hakuna amani kwa waovu.
Yes.
Mungu abariki. Na ndipo ningeshangaa watu kukusanyana kwenda kuwaombea waovu. Jina la Bwana pesa. Hebu endelea.
Watoto wokota kuni
Anasema watoto wao wanaokota kuni
na baba zao washa moto, na wanawake ukanda unga
na baba zao wanawasha moto, alafu wanawake nao wanakanda unga
ili kumfanyizia mikate malikia wa mbinguni.
ili wakamfanyizie mikate Mungu anayeitwa Malkia wa mbinguni. Hebu rudia hiyo.
Anasema watoto wokota kuni na baba zao washa moto, na wake ukanda unga
Ndiyo. Ndiyo. Alafu na wanawake wanakanda unga
ili kumfanyizia mikate malikia wa mbinguni.
ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni. Hebu irudisheni kwenye roho, kwenye lugha ya kiroho. Lugha ya kiroho, mkate unamaanisha neno la Mungu au unamaanisha Injili.
Yes.
Kwa hiyo huyu Mungu, huyu Malkia wa mbinguni, huyu Mungu haramu, Mungu abariki, aliyekuwa ameinuliwa wakati wa Yeremia, ibada zake, haleluya, zilikuwa zinaendeshwa na wanawake. Mtaiona huko mbele ya mwendo.
Amen.
Yaani Biblia yenyewe itatafasiri huko mbele tunakoenda. Haleluya. Na wanawake na wanaume walikuwa wanafanya kazi ya kupepea moto. Mungu abariki, yani kuchombeza, kuchochea hizo injili zilizokuwa zikihubiriwa na wanawake kwa ajili ya Malkia wa mbinguni. Kipindi cha Yeremia hakijapishana sana na kipindi cha sasa hivi. Sasa hivi pia wanawake kazi yao ni kuhubiri injili.
Haleluya. Alafu wanaume wamekaa kule pembeni na watoto wao wanapiga mapambio, wanachochea moto. Haleluya. Ili malkia wa mbinguni atukuzwe.
Yes.
Nataka niwahakikishieni, ibada yoyote inayoendeshwa na mwanamke ni ibada ya miungu.
Amen. Kweli.
Taona kwa maandiko leo.
Amina. Anasema narudia hapa. Anasema ili kumfanyizia mikate malikia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Ili wapate kumkera Mungu. Na ndicho wanachokifanya leo, wanayafanya hayo ili wamkere Mungu. Mungu yupi?
Kweli.
Mungu yule aliyesema simpi ruhusa mwanamke kusalisha. Mungu yule aliyesema nataka wanaume wasalishe. Au ukiwaona wanahubiri, maana yake wanamkera Mungu, wanamtia kasirani Mungu.
Yes.
Haleluya.
Mstari wa 19. Je, watu wao wananikasirisha mimi?
Je? Ndiyo.
Hasema Bwana.
Anasema je, wananikasirisha mimi? Ehe.
Hawajikasirishi nafsi zao.
Maana yake ni nini? Ni kwamba hao watu wanao support, wanaounga mkono, wanaoshangilia huo upuuzi wa malkia wa mbinguni kuhubiriwa na wanawake, hawamkeri Mungu.
Ndio.
Nyinyi hamumkeri Mungu, ila mnaangamiza nafsi zenu
Amen. Na kuzitia haya nyuso zao wenyewe.
wenyewe. Jina la Bwana sifa. Haya yalikuwa yakiendelea wakati wa Yeremia na yanaishi leo. Jina la Bwana sifa. Endelea.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi,
Kwa hiyo Mungu ana neno la kuambieni.
tazama hasira yangu na ghadhabu yangu
Tazama hasira na ghadhabu yake.
zitamwagwa juu ya mahali hapa.
Oho, juu ya makundi ya aina hiyo, kitu pekee kinayoyangojea ni ghadhabu na hasira ya Mungu.
Amen. Amen. Juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Ndiyo. Yaani wakati wote mwanadamu amekuwa akiponza viumbe.
Ni kweli.
Kwenye bustani ya Edeni, simba alikuwa hatakiwi kuzaa kwa uchungu. Ng'ombe alikuwa hatakiwi kufa. Haleluya. Sangara wasingekuwa wanakufa. Ila ni kwa sababu ya maovu ya mwanadamu, kwa sababu ya mwanadamu kutokutii neno la Mungu. Na leo tena mwanadamu anaenda kuviponza viumbe. Nyinyi watu, mbona mnakuwa makatili kwa kiwango hiki? Hebu rudini kwenye neno. Maandiko yalisema maumbile yanaugua kwa uchungu yakisubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Yaani anasubiri nyinyi mnajiita Wakristo mumrudie Mungu wenu na Mungu auinue ulimwengu. Miti isife tena, isikatwe mbao tena, ng'ombe wasiliwe nyama tena, samaki wasife tena. Lakini hata hivyo inaonekana kama vile mmekusudia kuwaangamiza, na Mungu atawaangamiza. Lakini nataka niwahakikishieni, kabla yao mtaanza nyinyi. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana yake ni nini? Kabla nyati fulani hajafa kule Edeni, kabla samaki fulani hajafa kule Edeni, kabla tembo fulani hajafa kule Edeni, kabla miti haijakauka kule Edeni, Adamu alishuhudia mauti ya mwanaye. Kitu cha kwanza kufa au kuangamia kilikuwa ni mauti, ilikuwa ni Abili, mwana mpendwa wa Adamu. Mungu alishuhudia akiondoka. Haleluya. Kwa hiyo basi subirini, kama mnajua mnadhani mnaweza mkamkera Mungu, subirini. Hebu tusonge mbele. Kwa hiyo waliokuwa wakiendesha ibada hizo walikuwa ni wanawake, jambo ambalo liliwafanya wanaume kupoteza uwezo wao wa kuongea, kupoteza uwezo wao wa kutoa maamuzi, kupoteza uwezo wao wa kutawala. Wakati mwanamke aliumbwa awe mtawala, ila kwa kitendo cha kuruhusu mwanamke awe mhubiri kilimfanya mwanaume apoteze utawala, kilimfanya mwanaume apoteze uwezo wa kutoa maamuzi, apoteze uwezo wa kuongoza. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maneno mengine, kipindi cha Yeremia wanawake waliwakalia wanaume vichwani. Wanawake walikuwa wanawanyamazisha wahubiri wasiongee. Wanawake walikuwa wanawapa miongozo wahubiri ya kuongea.
Yes.
Haleluya. Dini yoyote utakayoona mwanamke anatoa muongozo ili wanaume wakahubiri kwa huo mwongozo, ujue hiyo dini ni ya kishetani, hata kama ina sura nzuri.
Ndio.
Tunazo dini nyingi sana zinazotolewa miongozo na wanawake.
Haleluya. Hata kama ni wajasiri kwa kiwango gani, jua ni dini ya kishetani.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo kipindi cha Yeremia wanawake walikuwa hivyo. Ndipo Yeremia alipokuja kuhubiri, wakamwendea na Yeremia. Haleluya. Wakataka naye wampe muongozo, wakamwambia hebu nyamaza, usituongoze, usitufundishe, usitukemee, usituonye. Tunajua zaidi, hata waume zetu wanajua tunayoyafanya, wanajua na huwa hawasemi kitu. Kwa hiyo kwa maneno mengine walimwambia Yeremia, na wewe funga mdomo wako. Haleluya. Ila ashukuriwe Mungu. Nabii wa kweli wa Mungu haangalii hayo.
Amen.
Yeye anasikiliza Bwana anasema nini, na yeye atawaambia Bwana asema hivi.
Amina.
Yeremia 44:15-19.
Ndio.
Yeremia sura ya 44, unayeandika andika mstari wa 19, mstari wa 15 mpaka wa 19. Hebu tusome tusikize.
Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukuzia uvumba.
Soma vizuri. Waliwafukizia. Ndipo watu wote waliojua ya kwamba wake zao huwa wanafanya, wanaendesha ibada
Narudi. Wake zao za kuwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu,
miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu,
mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema,
ndiyo wakamwambia Yeremia, wewe nabii, unajifanya nabii wewe,
neno lile alilotuambia, narudia, neno lile ulilotuambia
Soma vizuri. Yaani Yeremia alikuwa amewahubiria na amewaambia wamrudie Mungu, wakamwambia sikiza Yeremia, hayo maneno unayotuambia kwa jina la Bwana.
kwa jina la Bwana sisi,
Yaani walijua kabisa kwamba Yeremia anayoyasema anayasema kwa jina la Bwana.
Amen.
Ila
Sisi hatutakusikiliza.
wakamwambia Yeremia, hatukusikilizi. Hata leo ukiwaambia nyinyi wanawake hamruhusiwi kuhubiri, wanakuambia hatukusikilizi. Nyinyi wanawake watiini waume zenu, wanakuambia hatukusikilizi. 50-50 sasa hivi. Hii 50-50 unajua ilikotokea? Ngoja niwaambie ilikotokea. Ilitokea kwa yule yule aliyemwambia Hawa, utakuwa sawa na Mungu.
Kwa 50 50.
Mtakuwa na 50-50, sio na Adamu. Sikiliza, nyoka alimwambia Hawa atakuwa na 50 kwa 50 na Mungu. Maana yake atakuwa amemvuka Adamu. Sasa leo ulimwengu unajaribu kuwaambieni mtakuwa 50 kwa 50 na waume zenu, lakini ukweli, rudini nyuma, mtajigundua mmeshavuka 50 kwa 50. Nyinyi wanawake mna 70 kwa 30, alafu mnataka kuwa 50 kwa 50 na Mungu. Yaani nyinyi mnataka kuwa sawa na Mungu. Mungu anasema msihubiri, alafu na nyinyi mnasema tutahubiri. Hiyo si ni 50 kwa 50 na Mungu? Ehe.
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno,
Lakini bila shaka, kwa hiyo wakamwambia Yeremia, hayo maneno yako unasema ni ya Mungu, peleka huko, sisi tuna ya kwetu, tutayatekeleza.
tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu.
Ehe. Ndiyo, sio vinywa vya Mungu. Kwenye vinywa vyao, kwenye mipango yao, si kwenye neno la Mungu, si kwenye mpango wa Mungu, kwenye mipango yao. Ehe.
Amen. Kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni.
Wakasema tutaendelea kumfukizia, tutaendelea kuabudu miungu. Nataka nikuhakikishie tena, ibada yoyote inayoongozwa na mwanamke ni ibada ya kishetani, ni ibada ya miungu.
Yes.
Ehe.
Na kumiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu
Ndiyo. Anasema kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu.
na wafalume wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana wakati huo
Maana wakati huo,
tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa,
ndiyo, na kama hivi leo inavyoonekana ulimwengu umestawi na mambo yanaenda vizuri, na hata wanasubutu kuimba kwa Yesu tambarare. Ehe.
wala hatukuona mabaya.
Wala hatukuona mabaya.
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Wanasema tumepungukiwa vitu vyote. Yani maana yake ni nini? Watu watakwambia kama wewe Patrick na wenzio mnasema wanawake hawaruhusiwi kuhubiri, mbona wakihubiri wagonjwa wanapona? Mbona ishara na miujiza inafanyika? Mbona wakihubiri tunapata bubujiko la rohoni? Aha. Na mimi nitakuambia, mbona wazinzi wakizini wanapata mimba? Mbona wazinzi wakizaa watoto wanakuwa wasomi? Mbona wazinzi wakizaa Watoto wanakuwa waheshimiwa. Je, turuhusu uzinzi kwa sababu wazinzi huwa wakizaa wanazaa wasomi? Je, turuhusu uzinzi kwa sababu wazinzi wakizaa huwa wanazaa mainjinia? Na mimi nitakuuliza namna hiyo, turuhusu uzinzi? Kama hatuwezi kuruhusu uzinzi, basi pia tuungane mimi na wewe, tusiruhusu wanawake kuhubiri, tuwaambie wanawake kuhubiri ni makosa. Endelea.
Na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
Ndiyo.
Nasi tulipomfukizia uvumba malkia wa mbinguni
Wakamwambia Yeremia, tulipokuwa tunaabudu miungu yetu, tunaendesha ibada zetu, tutamfukizia yule malkia wa mbinguni uvumba
na kummiminia sadaka za kinywaji,
na kumiminia sadaka za kinywaji.
je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo?
Je, ndiyo. Ndiyo. Je, waume zetu walikuwa hawatuoni? Ni ndivyo hivyo. Mungu abariki. Watakuuliza, je, wewe unayotuambia kwani wachungaji wetu huwa hawatuoni? Unajua mchungaji ni mume wa kanisa, eh? Wachungaji wetu huwa hawatuoni. Maaskofu wetu, je, wewe umesoma kuliko wao? Wewe unajua sana kuliko hao? Kwani huwa hawatuoni? Mbona hata mume wangu huwa ninambariki? Ndivyo wanavyosema.
Ndio.
Haleluya. Sasa niwaambieni, nyinyi sio wa kwanza. Waliwahi kusema huko nyuma. Haleluya. Na inathibitika leo kwa sababu yaliyokuwepo sasa yapo tena.
Amen.
Na Mungu anatafuta mambo yaliyopita ili ajithibitishe kwamba yeye ni Mungu. Kwa maneno mengine, alichowafanyia hao wa wakati wa Yeremia atawafanyieni na nyinyi, ili maponyeni nafsi zenu. Umemaliza 20?
Nimefika 20, mstari wa 20.
Ndiyo.
Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, waume na wanawake, yaani watu wote waliompa jibu lile, akisema, uvumba mlioufukiza
Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, ehe, ndiyo, akawaambia, uvumba mnaofukiza hizo ibada mnazoziendesha katika makanisa yenu
katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalume wenu na wakuu wenu na watu wa nchi.
na huko viwanjani, nyinyi na baba zenu, ndiyo, na wakuu wenu, ndiyo.
Je, Bwana hakuwakumbuka watu hao?
Je, Mungu hakumbuki? Mnadhani Mungu hawaoni?
Je, jambo hili halikuingia moyoni mwake?
Je, mnadhani Mungu akasiriki huko aliko? Mnafikiri haimkeri? Sasa subirini, kama mnafikiri hivyo, na mimi niishie hapo hapo, niwaambie subirini. Haleluya. Ila kama wewe ni mcha Mungu, hebu kimbia ibada za namna hiyo mpendwa. Hebu zitoroke, kwa sababu hazina nia njema, zina nia ya kuangamiza nafsi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi, okay, niseme nini? Malizie wakati na kipengele hicho, nisemeje? Niseme hivi, haihitaji, haleluya, hata elimu ya darasa la 5, yaani mtu asome darasa la kwanza mpaka la 5 kujua kwamba ibada yoyote inayoendeshwa na mwanamke ni ibada ya kishetani. Haihitaji elimu ya darasa la 5. Yaani hata mtu ambaye hajui kusoma na kuandika anatambua kwamba kuongozwa na mwanamke kwenye mambo ya kiroho ni jambo makosa. Ni jambo ambalo Mungu aliungi mkono, kwa sababu hata maumbile yanatufundisha. Wewe uliwahi kumwona jogoo akimruhusu jike kuwika? Jina Bwana lipewe sifa. Hiyo haipo. Na ndipo basi inaonekana wanaoitwa Wakristo leo hata jogoo kawazidi busara. Hebu tuendelee. Yeremia ndipo alipoitiwa kwenye kizazi hicho cha namna hiyo. Na Yeremia alikuwa ni nabii kwa Wayahudi na alikuwa ni nabii kwa watu wa mataifa. Ndio tumeona hapa akitabiri hata Misri. Mungu abariki. Kwa hiyo huyu Yeremia anabaki kuwa kielelezo kwa manabii wote watakaotokea pande zote mbili. Yaani anabaki yeye kuwa ndiye wa mfano.
Amen.
Haleluya. Na huyo Yeremia ambaye anabaki kuwa wa mfano, Mungu alipomuita alimpa majukumu. Tunatarajia nabii yoyote atakayeitwa na Mungu atapewa majukumu kama aliyopewa Yeremia. Atafanya yale ambayo Yeremia aliambiwa afanye. Alipewa majukumu gani? Mungu alimwambia amempa majukumu ya kung'oa, kubomoa, kuharibu kabisa. Tulisoma wiki jana, tulikuwa pamoja. Haleluya. Alipewa majukumu ya kung'oa, kubomoa na kuharibu kabisa, kuteketeza. Hayo ndio majukumu matatu aliyopewa. Kung'oa nini? Kubomoa kitu gani? Na kuteketeza kitu gani?
Kung'oa kila pando ambalo halikupandwa na Baba. Yesu alisema kila pando ambalo halikupandwa na Baba litang'olewa. Maana yake ni nini? Mafundisho yote ya uongo yanayokinzana na Biblia yanapaswa kung'olewa. Kubomoa nini? Kubomoa miungu yote ya bandia.
Yes.
Kubomoa kuta zote za kibabeli. Kubomoa kuta zote za kimadhehebu, kwa sababu madhehebu ni ubabeli.
Yes.
Haleluya. Na kuharibu nini? Kuharibu mafundisho yote na maisha yote yasiyolingana na neno.
Yes.
Hayo ndio majukumu ambayo tunatarajia nabii yoyote anayejiita nabii tumuone akitekeleza. Haleluya. Leo tunapowaona hao wanaoitwa mitume na manabii wa kisasa, maandiko yakiwaambia A wenyewe wanasema B, tunatambua kwamba hao ni manabii wa uongo.
Yes.
Hahitaji kwenda kupiga ramli ili umjue nabii wa uongo. Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao. Na akasema, je, kuna uwezekano wa mti mbaya kutoa matunda mazuri? Haleluya. Yaani kuna uwezekano wa mtu kulipinga neno la Mungu na amlete Roho Mtakatifu kwako, kwa sababu matunda yanayoongelewa ni matunda ya Roho, na matunda ya Roho yanatokana na neno. Yesu aliwaambia, alisema, hayo maneno ninayowaambieni ndiyo Roho tena ndiyo uzima. Haleluya. Kwa hiyo tunatarajia tunda la Roho litoke kwenye neno.
Yeah.
Kama mtu anapinga neno, unampataje hilo tunda la Roho Mtakatifu? Unampataje huyo Roho Mtakatifu? Anaitwa mtume na nabii, anaweka binti zake wawe wachungaji. Mtume na nabii anaweka mpaka michepuko yake hiyo wachungaji. Mtume na nabii anaunga mkono ushoga. Mtume na nabii unamkuta naye kapiga panki, kavaa suruali chini ya makalio. Mtume na nabii. Ungetarajia kumkuta Yeremia naye anahubiri amevaa suruali chini ya makalio? Unatarajia kumkuta Yeremia anahubiri naye kapiga panki? Unatarajia kumkuta Yeremia anahubiri na yeye kavaa kajipiga matatu, alafu eti anavaa singlet ili tatu zionekane? Dunia imejaa vichaa.
Kweli.
Unawezaje ukafuata upuuzi wa namna hiyo? Yaani hata ambaye ajui neno la Mungu akimwangalia anasema huyo ni muuni kama nilivyo muuni. Jina Bwana lipewe sifa. Halafu eti hayo ndio wanaitwa Wakristo wakimbilie. Nabii, mtume na nabii, anajiita mtume na nabii, anacheza bongo flava madhabahuni na watu wanashangilia. Kuzimu inawangoja. Mtu anajiita mtume na nabii, mtume na nabii, madhabahuni kajaza wanawake wamevaa nusu uchi.
Yes.
Mtume na nabii huyo, huyo ndiye mtume na nabii. Ziaka kwa Mungu,
Kweli.
na Mungu atawalipa sawa na matendo yenu mnayoyafanya na mnayoyashangilia.
Ndiyo.
Wote mtanywea kikombe kimoja.
Kweli.
Mnaowaunga mkono wote mtanywea kikombe kimoja. Hizo ni ibada za kishetani. Mtume na nabii anaweka mashemasi wanawake. Maandiko yalisema shemasi imempasa awe mume wa mke mmoja, sio mke wa mume mmoja.
Kweli.
Acheni kuligeuza andiko kichwa chini miguu juu.
Mm.
Unaitwa mtume na nabii, unafanya upuzi wa namna hiyo, kulikashifu neno la Mungu wazi wazi. Hatuna nabii, tuna matapeli wengi leo duniani. Jina Bwana lipewe sifa. Tunatarajia nabii angefanya kama alivyofanya Yeremia. Unafikiria Yeremia angewakuta hao wanawake waliovaa nusu uchi kanisani, angewapiga makofi kama wanavyofanya nyinyi? Angewaambia mmependeza, eh? Halafu na nyinyi mnaoenda kwenye hizo ibada hamjui mnavyomkera Mungu, hamjui mnavyoteketeza nafsi zenu, eh? Alafu niwaambieni, maandiko yamesema msifikiri mnamkera, ila mnaangamiza nafsi zenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunatarajia wang'oe mapando yote ambayo yamepandwa na Ibilisi, ila tunashuhudia wanayatilia mbolea. Wanasema hiyo ndiyo ya kisasa. Niwaambieni wapendwa, Mungu sio wa kisasa. Hatuna Mungu wa kisasa. Maandiko yalisema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama tuna Mungu, basi mnatakiwa mtambue tuna Mungu wa kale sana. Yaani kwa lugha nyingine, tuna Mungu ambaye ulimwengu huu unapaswa umuone ni mshamba.
Mm.
Tuna Wakristo ambao ulimwengu huu, Wakristo wa kweli wanapaswa kuonekana kwenye ulimwengu huu kwamba wao ni washamba.
Yes.
Injili Inayopaswa kuhubiriwa kwenye ulimwengu ya kweli ya Wakristo inatakiwa ionekane ni injili ya kishamba. Injili zote za kisasa zilileta maangamizi. Adamu na Hawa walipewa injili ya kale ya milele. Shetani kwenye bustani ya Eden akawaletea injili iliyoonekana kwa wakati wao ni ya kisasa, ikaleta mauti. Haleluya. Wakati wa Nuhu walikuwa na injili iliyohubiriwa na kina Enoko na kina Seti ya kale. Haleluya. Shetani akaletea injili ya changanyikeni ya kisasa, kwamba mnaweza mkajichanganya tu. Wakati Mungu alisema jitengeni. Mtu ukisema jitengeni anasema Mungu sio mbaguzi. Mungu ni mbaguzi. Naye kwambia Mungu sio mbaguzi. Mungu ni mbaguzi. Kama kuna mbaguzi namba moja ni Mungu. Alisema nitabagua kama mchungaji anavyobagua mbuzi na kondoo. Na akasema jitengeni, mtoke katikati yao, msishiriki uovu wao. Sasa mkitaka kubisha na mng'ang'anie, waulizeni watu wa enzi ya Dathani na Kora, kipindi cha Musa. Mungu aliwaambia wajitenge na injili ya kina Dathani na Kora, wafate ya Musa. Wakang'ang'ania, wakataka kuchanganya. Waliobakia kwa Dathani na Kora wakafa, wakamezwa na ardhi, na wale waliojifanya wana diplomasia kwa Musa wapo na kwa Kora wapo, wakakaa katikati. Mungu aliwapitia na moto. Haleluya. Na kuna moto unawaongojeni mnaojifanya ni watu wa 50 kwa 50. Yaani kwa Mungu kidogo na kwa ulimwengu kidogo. Haleluya. Kwa hiyo tunatarajia tumuone nabii akibomoa, tunatarajia tumuone nabii aking'oa na kuharibu kila kazi ya shetani kwenye nyumba ya Mungu. Jina Bwana pewe sifa. Na sikia siku hizi kuna injili zinaitwa za neema.
Amen.
Hiyo ni neema iliyopotoka. Mungu ni kweli ni mwingi wa neema, lakini hata hivyo ni Mungu anayejali neno lake. Msisahau yeye ni Mungu wa hasira pia. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo tunaona kila mhubiri anafanya anachokitaka. Leo tunaona wahubiri wengi wanajifanya wao ni watafasiri wa ndoto, ni waota ndoto na watafasiri wa ndoto. Yaani kila mhubiri leo anajifanya yeye ni mtafasiri wa ndoto na muota ndoto. Ndipo utawasikia wakihubiri, iwe kwenye redio au kwenye TV au kwa makanisani, wanakuambia ukiota unakula maandazi ujue mmeo anachepuka. Sasa atakayeota anakula maandazi akiwa ni mwanaume, naye vipi? Naye ajue mke wake anachepuka, eh? Haleluya. Wanakuambia ukiota umekula maharage ujue jirani yako ni mchawi. Eti huyo ni mhubiri na yeye anapiga ramli chonganishi.
Kweli.
Mungu abariki. Naye anaitwa mtume na nabii huyo mchonganishaji. Sasa ni nani ambaye aweze akaota anakula maharage? Jina Bwana lipewe sifa. Wamefikia umbali, wameandika mpaka na tafasiri za ndoto. Uliona wapi upuuzi wa namna hiyo kwenye maandiko? Na watu hayo ndio wanayokimbilia. Utasikia na kupigia simu, mtumishi, nimeota hivi na hivi, na maana gani? Nani alikwambia kila mhubiri mtafasiri wa ndoto? Ni kwa sababu ya hizi ibada za miungu ndio zimewafanya watu walogeke akili.
Yes. Kweli.
Mpendwa, kutafasiri ndoto ni karama, inahitaji kipawa maalum. Si kila anayehubiri anaweza kutafasiri ndoto, si kila mchungaji anaweza kutafasiri ndoto. Huko ndiko wachungaji leo wamekimbilia, huko ndiko manabii wamekimbilia, na lengo kubwa ni kuwatapeli watu. Kwambia ukisikia umekula nyama ujue kuna wachawi wanakuangia, wanataka kuua watoto wako, kimbia haraka uje kwetu tukuombee, tuvunje laana, uje na fedha ya kukomboa muujiza wako. Unaenda kuibiwa, hakuna kukomboa muujiza, unaenda kupigwa. Na utapigwa kwa sababu ujinga umekujaa ndani ya ubongo wako, huwa usomi maandiko. Na watu wakikwambia ukweli hutaki kufuata ukweli, unataka kufuata uongo. Inaonekana watu wanapenda uongo kuliko ukweli, ndio maana mnaibiwa sana na mtaibiwa bado.
Yes.
Rudini kwenye neno. Kumcha Mungu ndiyo chanzo cha hekima. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu soma tu, wasije wakasema ni maneno ya Patrick. Yeremia 23:25 mpaka 20, mpaka 30.
Okay, tasoma. Anasema nimesikia wanayosema manabii.
Anasema amesikia Mungu, na nyinyi manabii msidhani Mungu hawaoni, anawaona na anawasikia.
Amen. Amen.
Kama aliwasikia kipindi cha Yeremia, masikio yake hayajaziba, yako sawa sawa mpaka leo.
Wanayosema nimesikia wanayosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu na kusema,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Endelea.
Nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Nimeota ndoto. Nimeota ndoto.
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Je? Ehe. Hata lini? Mbona muache mbadiliki nyinyi? Ehe.
Manabii hao wenye udanganyifu
Manabii au wenye udanganyifu.
katika mioyo yao wenyewe,
Ndiyo.
wanaodhani ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomwadisia kila mtu jirani yake, kama vile babu zao
Wanaofikiria. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali.
Ndiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaendelea leo. Nina ndoto, nina ndoto. Wahubiri wauni, waongo. Lengo la hayo mambo ni kuwasaulisha watu jina la Yesu. Yaani watu wasijue jina la Yesu ndio lina ufumbuzi wa mambo yote, kwa sababu maandiko yalisema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa wahubiri wanataka yote mnayoyafanya kwa neno au kwa tendo, mfanye kwa ajili yao, mfanye kutokea kwao, yaani wao ndio wewe jawabu kwenu, wakati jawabu ni Kristo. Lakini hata hivyo ashukuriwe Mungu, wana wa Mungu hamtawakaa wasaulishe, maandiko yamesema. Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hebu tuokoe wakati na muda nao umeshatukimbia. Wakati Yeremia akipewa majukumu hayo, haleluya, ndio tumesoma kwenye sura ya 18, tunaweza kurudi pale. Mungu abariki. Mungu alimwambia mahala pa kwenda kujifunzia zaidi. Yaani Mungu alimpa neno lake, haleluya, la kwenda kubomoa, kung'oa na kuharibu kabisa. Lakini akamwambia Yeremia, kabla hujaenda kufanya chochote, kabla hujaanza hiyo shughuli, kuna jambo nataka nikuelekeze. Nenda ukajifunze vizuri zaidi kwenye nyumba ya mfinyanzi.
Amen.
Ehe.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Neno hilo likamwendea Yeremia kutoka kwa Bwana, likamwambia, hebu nenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi.
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Sio kwamba Yeremia alikuwa asikii maneno ya Mungu, alikuwa tayari ameyasikia maneno ya Mungu, na hata Mungu anajua Yeremia anasikia, ndio maana alimwambia ondoka, nenda. Haleluya. Hiyo kusikizisha maana yake nini? Maana yake nitakuelewesha vizuri zaidi. Wazazi mnajua mkimtuma mtoto wenu jambo fulani, huo unamuuliza umesikia? Hiyo umesikia maana yake huwa inamaanisha umeelewa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, uko kwa mfinyanzi, uko kwenye hiyo nyumba ya mfinyanzi, nitakufanya uelewe vizuri. Nitakufanya utambue namna ya kuenenda vizuri kwenye neno langu. Ehe.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Yeremia akaenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, na tazama, huyo mfinyanzi alikuwa anafanya kazi yake kwa gurudumu.
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, halikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Ndiyo. Ehe. Tena kingine kama apendavyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nataka niseme hivi. Kwa nini Mungu alimwelekeza Yeremia aende kwa mfinyanzi? Hakumwelekeza Yeremia aende kwa sonara anayetengeneza vitu vyake kwa dhahabu na fedha. Kwa nini kwa mfinyanzi? Kwa nini Mungu hakumwelekeza Yeremia aende kujifunza kwa seremala anayechonga fenicha na vinyago? Kwa nini hakumwelekeza huko? Lakini kwa nini hakumwelekeza Yeremia kwa mafundi vyuma? Kwa nini hakumwelekeza huko? Na badala yake akamwelekeza kwa mfinyanzi. Kwa nini akamwelekeza kwenye nyumba ya mfinyanzi? Haleluya. Nami nataka niongelee hayo, huenda nitamalizia hapo somo langu leo. Mungu abariki. Mfinyanzi au nyumba ya mfinyanzi. Nyumba ya mfinyanzi ni nini? Nyumba ya mfinyanzi ni eneo linakopatikana neno la Mungu. Mfinyanzi ni nani? Mfinyanzi ni Mungu. Mfinyanzi ni neno. Neno ndilo liloumba ulimwengu wote. Neno ndilo liliumba kila kitu. Neno ndilo liloniumba mimi na wewe. Neno la Mungu. Kwa neno la Mungu, Mungu alifanya vitu vyote. Kwa hiyo hilo neno ndio litufinyanga mimi na wewe. Mfinyanzi ni neno. Na utaka kujua neno ndio mfinyanzi, rudi pale kwenye Yohana sura ya 9, utaona yule mfinyanzi Aliyeitwa neno lililofanyika mwili alikutana na kipofu, akatema mate kwenye udongo, akafinyanga tope na akampaka kipofu machoni, macho yakapata kuona. Kwa hiyo neno ndiye mfinyanzi. Haleluya, tuko pamoja wapendwa? Na huyu mfinyanzi anafanya kazi yake kwa vitu rahisi, vitu rahisi sana. Angaiki na dhahabu ambazo kuzipata ni shida. Angaiki na fedha na shaba ambazo kuzipata ni gharama kubwa. Wala angaiki na miti, wala angaiki na vyuma. Huyu mfinyanzi anatengeneza zana zake kwa udongo, udongo ambao unapatikana kirahisi tu kokote. Haleluya! Yani sio wa kuhangaikia. Huyo mfinyanzi anafanya kazi zake kwa vitu rahisi namna hiyo. Lakini huyu mfinyanzi wakati anafanya kazi zake huwa anaonekana anacheza, yani anaonekana anafanya vitu vya kijinga kijinga, anajichafua na matope, anachezea matope. Haleluya! Lakini umo hutoka vyombo vinavyohifadhi vitu vya thamani. Umo hutoka vyombo vinavyosababisha uhai na uzima kwa watu. Vyungu huleta uzima, vyungu huleta baraka, vyungu huleta amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyu anafanya hivyo vitu, anafanya hiyo kazi kwa hali hiyo ya chini sana inayodharaulika. Na unajua leo wahubiri wengi hawataki kuchukua mkondo wa mfinyanzi, wanataka waheshimiwe, wanataka wainuliwe. Enyi mmesahau Bwana wetu alitufundisha, mtu yoyote atakayetaka kukwezwa, mtu yoyote atakayetaka kuinuliwa, huyo atashushwa. Maana yake ukitaka kujifanya wewe wa matawi ya juu utashushwa. Lakini akasema mtu yoyote atakayeshuka chini kwenda kuchukua udongo chini, kujifinyangia udongo chini, udongo unapatikana chini, haupatikani juu, haupatikani kwenye matawi mpendwa, udongo uko chini. Sasa ukipanda juu na wewe ni mfinyanzi, unafinyangaje huko juu wakati udongo haupo? Haleluya! Watu wa Mungu wanaanzia mavumbini. Angalia Mungu akimwahidi Ibrahimu, alimwambia uzao wako utakuwa kama mavumbi, utakuwa kama mchanga wa bahari. Alafu baadaye mbele ya mwendo ndipo akamwambia angalia angani. Baada ya Ibrahimu kukaa hapo chini kwenye mavumbi, ndipo Mungu akamwambia angalia angani, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Shida ni nini? Wahubiri wengi na Wakristo wengi wanataka kuanzia mbinguni, wakati Mungu aliwaambia mwanzie chini. Hiyo ndio imetupelekea mpaka kwenye ibada za ushoga. Mnataka magari, mnataka maisha ya kifahari, ndipo watu wanaambia hubirini ushoga tuwape pesa. Na nyinyi kwa sababu shauku yenu ni pesa, mioyo yenu imekaa huko, hampo tayari kuliheshimu neno la Mungu kwa sababu mioyo yenu imejaa tamaa ya pesa. Na washirika vile vile, Wakristo vile vile wanaujua ukweli, wakitusikiza wanajua huu ni ukweli kabisa, hii ni kweli, lakini hawapo tayari kukimbia hayo majumba ya masonara. Haleluya! Unajua kazi ya sonara eh? Ngoja niwaambieni, sonara ni mpenda fedha, sonara ni mpenda dhahabu. Haleluya! Huko kwa masonara wapenda fedha, sonara atakuuzia uponyaji wako apate pesa. Sonara atakuuzia neno la Mungu apate dhahabu. Sonara atakuuzia muujiza wako, atakwambia njoo ukomboe muujiza wako ili apate pesa. Sonara ni mpenda pesa, ni mpenda fedha, anafanya kazi zake kwa fedha. Sonara anafanya kazi zake kwa dhahabu. Sonara anavutiwa na fedha na dhahabu. Haleluya! Na nyinyi mnajua tunaibiwa na hawa masonara, tunapimiwa kwa mizani bandia na hawa masonara. Ndiyo kazi za masonara. Atakwambia hiyo ni tola 5 wakati ni tola 4 kidogo. Mungu abariki sonara. Haleluya! Huko Mungu akumwambia Yeremia akajifunze huko.
Huko Mungu haelekezi watoto wake kwa masonara. Huko Mungu atembelei watu. Huko wanaabudu miungu ya fedha na dhahabu. Hakumwambia kajifunze kwa maseremala. Maseremala ni watengeneza vinyago, miungu ya miti. Haleluya. Aliwaambia kwenye udongo kule kwa mfinyanzi, kwenye nyumba ya mfinyanzi, huko ndiko kuna uumbaji. Huko ndiko Mungu atakutengeneza uwe kiumbe kinachovutia, uwe kiumbe cha kutosha kuleta uzima kwa wengine. Wewe unaenda kanisani hivi, uwe unaenda kanisani ili uweje? Uonekane wewe ni mwabuduo? Sikiliza, ni jambo sahihi kuonekana unaabudu, lakini kuna zaidi ya hapo. Nenda zaidi ya hapo. Unaenda kanisani ili Mungu akufanye chombo cha thamani, chombo kitakachopeleka uzima kwa wengine, chombo kitakachopeleka wokovu kwa watu wengine.
Amen.
Hivi kwa sonara utakuwa chombo cha kuleta uzima? Haleluya. Je, kwa fundi seremala utakuwa chombo cha kuleta uzima? Sana atakufanya kuwa kinyago. Na ndivyo tunaona leo wachungaji wengi wamefanywa kuwa vinyago. Watu wanawaabudu wachungaji wao, watu wanawaabudu mitume na manabii, vinyago, badala ya kuliabudu neno. Ibada za namna hiyo zinapatikana kwa mafundi sonara. Haleluya. Ibada za namna hiyo zinapatikana kwa mafundi seremala. Huko Mungu hakumwelekeza Yeremia. Huko Mungu hawezi kumwelekeza mwanaye. Huko Mungu hawezi kumwelekeza binti yake. Sana aliwaambia tokeni huko. Lakini kwa nini sio kwa fundi chuma? Fundi chuma atakutawala kwa mkono wa chuma. Lakini Mungu huwa atawali watu wake kwa mkono wa chuma. Mungu anatawala watu wake kwa neno lake. Tunahitaji mahala ambapo neno litaongoza watu. Tunahitaji mahala ambapo neno litatiisha watu. Nenda linakopatikana neno. Nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Toka kwenye hayo majengo ya masonara, mafundi chuma na mafundi seremala. Huko Mungu hakumwelekeza mwanae, huko Mungu hakumwelekeza mtumishi wake. Ndiyo nyinyi wachungaji mmeamua kuwa masonara, mmeamua kuwa mafundi seremala, kutafuta pesa na kuwaabudisha watu visanamu, vinyago. Utamsikia aya amesema baba askofu, aya amesema, aya yamesemwa na halmashauri ya kanisa. Mnawaabudisha watu vinyago. Yaani mnawafanya watu waogope maaskofu wakuu, mnawafanya watu waogope halmashauri ya kanisa badala ya kumwogopa Mungu wao. Vinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli atasema, hii amesema Bwana.
Amen.
Atataka watu wamheshimu Bwana. Na mtumishi wa kweli wa Mungu akiambiwa na askofu atalinganisha na Mungu. Je, Mungu anaunga mkono hii au haungi mkono? Haleluya. Shida watu wamekuwa hivyo. Niwapeni pole, lakini pia niwaambieni mnao nafasi ya kukimbia hayo. Haleluya. Mnasema tukienda kwenye hii nyumba ya mfinyanzi, mfinyanzi atatuvunja. Ni kweli. Mfinyanzi atakubomoa, huo ni ukweli. Atavunja umaarufu wako, atavunja heshima zako, atavunja, ataharibu yote ulio. Mungu abariki. Lakini hata hivyo, mstari wa 4 umetutia faraja. Ulisema anakufinyanga kama anavyopenda yeye. Haleluya. Atakutengeneza uwe chombo kingine cha thamani, badala ya kuwa chombo cha kuabudu miungu, badala ya kuwa chombo cha kuelekeza watu kuzimu, utakuwa chombo cha kuwapa watu uzima. Ewe mchungaji, kimbia hayo madhehebu, rudi kwenye neno. Waambie wanao na binti zako unaowachunga kwamba tumeabudu miungu kwa muda mrefu, tumeabudu miungu ya fedha na dhahabu, tumeabudu vinyago vya miti, tumewatawala kwa chuma. Sasa tunarudi kwa mfinyanzi akatufinyange upya. Rudini kwenye neno, neno liwafinyange upya. Rudini kwenye neno, neno liwafanye kuwa viumbe vinavyotosha kuleta uzima. Haleluya. Muache kuwahubiria watu na wahurumia. Unakuta mchungaji umeambiwa upeleke sadaka 12. Mwisho ili uzipate hizo pesa unaamua kusema uongo. Na kwa sababu usiposema uongo upate pesa, kuzimu kanisa wanakunyang'anya. Na wakikunyang'anya utaishi kwa tabu, sivyo? Ngoja nikwambie, hata hivyo wadanganye kama unavyojisikia kudanganya ili upate pesa. Walaghai upate pesa. Ila usisahau wakati unawalaghai kuzimu nayo inakungoja.
Kweli.
Ni vizuri urudi kwa mfinyanzi akufinyange upya ili uwe chombo cha thamani kinachoweza kuleta uzima. Jina Bwana pewe sifa. Huyu mfinyanzi alifanya kazi zinazodharaulika, lakini unajua vyungu vilivyotengenezwa na wafinyanzi nyakati za Biblia vilikuwa vinafanya kazi gani? Hivyo vyungu vilikuwa vinahifadhi mafuta ya zaituni. Hivyo vyungu vilikuwa vinahifadhi mafuta, haleluya, ya lile ua la bondeni, nyinyolo ya mabondeni. Hivyo vyungu vilikuwa vinahifadhi divai, lakini hivyo vyungu vilikuwa vinatumika kuhifadhi nyaraka za siri, nyaraka kama hatimiliki za ardhi na viwanja. Jina Bwana ipewe sifa. Mnajua yale mafuta ya zaituni, haleluya, na yale mafuta ya nyinyoro ya mabondeni yalikuwa yanafanya kazi gani? Yalikuwa yanafanya kazi ya kuwaweka wakfu wafalme na makuhani. Hiyo ni kazi ya mfinyanzi, ilikuwa inahifadhi mafuta ya kuwaweka watu wakfu ili wawe wafalme na makuhani. Ewe mhubiri mwenzangu, ewe Mkristo mwenzangu, rudi kwenye nyumba ya mfinyanzi, rudi kwenye neno, neno likufinyange ili uweze kutosha kuhifadhi Roho Mtakatifu atakayeenda kuwafanya watu wawe wafalme na makuhani wa Bwana, si wafalme na makuhani wa miungu ya fedha na dhahabu na vinyago. La, mpendwa, hebu rudi kwa Mungu, rudi kwenye neno. Neno limeahidi litakutengeneza kama linavyotaka, litakufinyanga uwe chombo kinachopendeza, kinachovutia, kinachotosha kuhifadhi mafuta yanayoenda kuwafanya watu wawe wafalme na makuhani. Yaani utaenda kuwafanya watu wawe Wakristo halisi. Haleluya. Lakini nataka nikwambie, wakati watu unapotumikia madhehebu yako, unawafanya watu wawe wa madhehebu, si Wakristo. Na wakiwa wa madhehebu, au ni waabudu vinyago, au ni waabudu miungu ya fedha na miungu ya dhahabu, au ni wanaochungwa kwa fimbo ya chuma. Haleluya. Hebu rudi kwenye neno. Neno litakufanya uwe chombo cha kuhifadhi mafuta ya Bwana. Neno litakufanya uwe chombo cha kumhifadhi Roho Mtakatifu, si chombo cha kuhifadhi mafundisho ya uongo. Haleluya. Tunapoyaona hayo, tafasiri ni kwamba walipuuza neno la Mungu, ndio maana wamekuwa hivyo walivyo. Lakini kilihifadhi pia nyaraka. Nyaraka mnazijua. Neno linasema, na neno la Kristo likawe kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo ni nyaraka inayoenda kuwafanya watu watambue ulisi wao. Ni nyaraka inayowafanya watu watambue ukuu wa Mungu wao. Ni nyaraka zinazowafanya watu wajitambue wao ni watoto wa Mungu na ni walisi wa haki zote za ufalme wa mbinguni. Leo tuna watu ambao watambui kwamba ni walisi wa haki zote za ufalme wa mbinguni na bado wanajiita Wakristo. Mkristo ni mlisi wa haki zote za ufalme wa mbinguni. Tatizo ni nini? Mmehubiriwa na mnahubiri mkiwa ni vyombo vilivyotunza upuuzi badala ya kutunza nyaraka za Mungu. Mungu hawezi kuweka kwenye vyombo vya mbao nyaraka zake, mbao zina tabia ya kuoza. Haleluya. Mungu hawezi kuweka nyaraka zake kwenye vyombo vya dhahabu, majambazi watavipora. Haleluya.
Amen.
Mungu anatunza kwenye nyaraka zake anatunza kwenye vyombo vya udongo ambavyo ukivifukia kwenye udongo haviozi. Mnajua Mkristo hata akifukiwa udongoni haozi. Yesu alisema ijapo mtakuwa mmekufa, nyinyi mtakuwa mnaishi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni chombo ambacho kimetengenezwa na mfinyanzi kikapita kwenye moto, ni imara, hakuna unyevu wa kutosha kukiharibu. Rudini kwa mfinyanzi awafinyange tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba nimalizie kwa haya. Haleluya. Ndipo basi Mungu akampa kisa kingine Yeremia cha kujifunzia. Huenda kikawa na faida kwako, dada yangu, ndugu yangu, msikilizaji unanisikiza sasa hivi, wewe mchungaji, mtume na nabii unanisikiliza wakati huu. Haleluya. Mungu alimfananisha au alifananisha kanisa lake na mwanamke.
Akamwambia Yeremia, mke wangu amenitenda hiana. Hiyo tena usome sura ya pili ya kitabu cha Yeremia, kwa sina wakati wa kusoma yote. Akamwambia Yeremia, mke wangu amenitenda hiana. Bila shaka Yeremia alikaa akasema, hey, hiana gani? Akamwambia ameondoka, ameenda huko kwenye miti, akafanya uzinzi na miti huko. Nilipomgundua akakimbia mji wa mbali, na huko mji wa mbali amefika huko, ameolewa na mwanamume mwingine. Yule mwanamke ninayempenda, yule kipenzi changu, yule asali wa moyo wangu, angalia hiana aliyonitendea. Ameenda amezini kule kwenye miti, na baada ya hapo kaondoka, kaenda mji wa mbali huko, kaolewa na mwanaume mwingine, akijua ninampenda. Na unajua sheria ya Mungu ilisema mwanamke wa namna hiyo anapasa auliwe. Ndipo Mungu akamwambia Yeremia, ninavuka sheria zangu sasa, ninalazimika kuzivunja sheria zangu sasa, na ninarudi upande wa rehema. Ewe Yeremia, nenda kamwambia yule mwanamke, nenda kamwambia yule mwanamke arudi. Jina Bwana ipewe sifa. Arudi, na akirudi nitamuoa tena. Jambo moja tu afanye, atubu uovu wake, na akitubu uovu wake nitamuoa tena, atakuwa mke wangu. Hebu wazia rehema za kiwango hicho. Na mnajua hilo alikuwa anaongelea kanisa, alikuwa anatuongelea sisi wahubiri, alikuwa anatuongelea sisi washirika wa Kristo waenda kanisani, alikuwa anaongelea nyinyi mitume na manabii kwamba mmemwacha, mmeenda mkafanya uzinzi, mkaona haitoshi, mkaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Hata hivyo rehema zake zinawaalika, rudini. Hebu Yeremia sura ya 3 tumalizie tu kwa wakati, mstari wa 12 na wa 15 tutafungia hapo.
Yeremia sura ya 3 mstari wa 12 nasema, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli,
Ehe. Inasemaje? Haraka haraka muda huu. Hebu nenda ukawatangazie maneno haya, ndiyo ukawaambie, rudi e Israeli, rudi e kanisa,
rudi e Israeli mwenye kuasi,
nyinyi mlioasi, hebu rudini wapendwa, rudini kwenye neno, asema Bwana.
asema Bwana, sitakutazama kwa hasira,
Anasema pamoja na kwamba mlienda mkazini mkaolewa na wanaume wengine, Mungu amewaahidi hata watazama kwa hasira.
maana mimi ni mwenye rehema,
Yeye pia anazo rehema, anasema Bwana.
asema Bwana, sitashika hasira hata milele.
Anasema hata kana hasira yake hata milele. Rudini, ana nafasi ya kuwasamehe, anasema nafasi ya kuwarehemu. Hebu rudini,
Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemuasi Bwana Mungu,
ungameni uovu wenu tu. We mhubiri, ungama kwamba niliasi nikafundisha mafundisho ya uongo, ungama tu.
na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni,
Na wewe Mkristo sema na mimi nimeabudu miungu ya uongo kupita kwenye dhehebu ambalo, kwenye makanisa ambayo na madhehebu ambayo hayaheshimu neno, ninarudi kwenye neno.
chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkutii sauti yangu, asema Bwana.
Ndiyo, ndiyo, rudini enyi watoto wa Mungu, nyinyi mlio muasi, hebu rudini.
Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana,
Anasema Bwana bado anawapenda, bado anawahitaji, anasema rudini.
maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja
Anasema yeye ni mume wetu, rudi tu. Hebu rudini jamani, ondoeni mioyo ya ukaidi. Ehe, endelea.
na wawili na jamaa mmoja, nami nitawaleta hata Sayuni.
Ndiyo. Haraka haraka akimbia muda umeisha.
Mstari wa 15, nami nitawapa nini wachungaji wapendezao moyo wangu,
Ehe. Anasema rudini, Mungu wa nyinyi wa Kristo, nyinyi washirika ambao mmekaa kwa hao matapeli, hebu rudini. Mungu atawapa wachungaji wanaopendeza moyo wake,
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Na muda umetuishia, na Mungu awabariki. Hebu rudini kwenye neno na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaishi katika vipindi vya nyakati na muda umetuishia, lakini hata hivyo wewe ufungwi na wakati. Hebu endelea kuwasihi watoto wako na kusisitiza neno hili katika mioyo yao, wakurudie wewe Mungu wao na uwarehemu na kuwapokea tena.
Amen.
Jalia watubu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, wakakuabudu wewe Mungu wa kweli. Tunawakabidhi mikononi mwako, nasi tunajikabidhi mikononi mwako kwamba utatujalia Bwana tukadumu kuwa waaminifu kwenye neno lako, tusije kuwa wa kuambia wengine nasi tukawa wa kuangamia. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Msikilizaji wetu, muda umetuishia, tunaomba tutafute kwa namba zifuatazo: 06 92 784 1 1 1, yani moja mara tatu. Narudia tena 0692 784 1 1 1 1, yani moja mara tatu. Na namba nyingine ni 0765 033 887. Narudia 0765 033 887. Na Mungu awabariki.
There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Oh, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Keep me true. Lord Jesus, keep me true.
There is a race
There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
Oh, walk with me.
Walk with me. Lord Jesus, walk with me. Walk with me. Lord Jesus, walk with me. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
Oh, hold my hand,
Hold my hand. Lord Jesus, hold my hand. Hold my hand. Lord Jesus, hold my hand. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every